Dakika Helabet inaibua mamilionea wapya. Ni zamu yako na wewe kwa milionea mpya kwa kubeti na Helabet, na kila ukibeti na Helabet unapata bonus kibao. Sasa unasubiri nini? Beti leo na Helabet. Tembelea www.helabet.co.tz. Bet kifalme na Helabet.
Unaona kabisa kuna hiyo changamoto ama isingekuwa rahisi. Toka hapo nenda kwa mfano mechi ya juzi Djigui Diarra. Taarifa kwa nasema kabla kama alikuwa amefanyaje? Ameumia. Na amecheza, tumemuona alivyokuwa analalamika. Maana yake ni kwamba usingeweza kupata kilicho bora. Upande wa kushoto Boka anacheza Kibabage. Ni wachezaji ambao wana sifa za kufanana, lakini kwenye baadhi ya vitu wanazidiana, haswa Boka anamzidi Kibabage, haswa kwenye mpira wa mwisho, lakini pia kurudi nidhamu yake yuko vipi na mazingira mengine. Goli la Hilal wanafungwa. Mpira amepresiwa Kibabage upande wake wa mguu wake wenye nguvu, mguu wa kushoto. Yanga aenda kufungwa. Yaani kuna vitu vingi yao Kwasi ndio wanarejea kwenye kikosi kutoka kwenye majeraha. Eneo la kushambulia la Yanga lina changamoto nyingi sana. Wanasema kwenye mpira wa miguu timu yenye safu bora ya kushambulia inahakikishia kwenda kushinda mchezo. Safu ya ushambuliaji ya Yanga haina wakati bora kiwanjani. Unaendaje kwenda kushinda mchezo wakati na wakati ngumu? Kwa hiyo kwa namna hiyo ni ngumu sana kumlaumu mwalimu Ramovic kusema kwamba sijui mwalimu huyu.
Unaungana na wale wanaosema usajili wa Yanga umefeli.
Mimi sitaki kuamini kwa usajili wa Yanga umefeli.
Haufanyi vizuri, Dube afungi, Duke Abuya alitegemea.
Ukisema usajili wa Yanga umefeli, Dube wakati anaanza alianza hivi, alianzia hivi. Dube kwenye mechi za mwanzo za CAF amefunga. Dube kwenye zile simu Mpumalanga ameonyesha performance nzuri. Ni upepo tu unapita. Lakini ama daraja la hao wachezaji liko vipi? Sisi tunaelewa. Wewe unataka kuamini kwamba Baleke hawezi kufunga.
Hata Dube naamini anaweza.
Sasa kwa kuna vitu vingine ni ngumu sana kuvitolea maelezo.
Lakini tunasema kuna mchezaji kama Fernando Torres ndio mfano ambao unatolewa sana. Akiwa Liverpool alikuwa wa moto, alipoenda Chelsea boom aka drop. Huwa inatokeaga sometimes upepo wa timu, ndicho ambacho unakiona anakipitia Dube.
Kwa hilo naweza kukubaliana na wewe kwa sababu tunashuhudia matukio mengi sana yakijitokeza. Kwa mfano alikuwa Coutinho na Liverpool kwa moto sana. Alivyoenda Barcelona mambo yakawa tofauti. James Rodriguez kombe la dunia anafanya poa sana. Kaenda Madrid mambo yakawa tofauti. Sasa hivi Kylian Mbappe PSG pale alikuwa tegemeo, mchezaji mzuri, matukio mengi sana kwa usahihi na vitu vingi sana vizuri, lakini yuko Madrid pale anafunga, lakini unaona kabisa huyu sio daraja lake ama sio kwa kiwango hicho. Kwa hiyo inawezekana kwa ni upepo unampitia, lakini njia unayotumia pengine kuongea na hao wachezaji kuwarudisha kwenye njia zao inawezekana ndio isiwe sahihi. Yaani mchezaji unamuona kabisa ana pressure kutaka kufunga, wewe unamwambia leo itakuwa ni siku yako. Unategemea nini? Aidha umpoteze kabisa ama umfanye arudi katika kiwango chake. Maana yake kwa Dube ilikuwa imekataa ile plan ya kumfanyia kwa Dube Day. Kwa Baleke isivyo bahati inaonekana Gamondi pengine ndio akupendezwa na, lakini vipi kuhusiana na Ramovic ni swala la muda. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vitakuja kuhukumiwa, lakini muda ndio utahukumu zaidi.
Mshauri neno moja Bakari Nondo na wale ambao wanaamini kama Bakari ame drop.
Mimi sitaki kuamini kama Bakari amedrop. Ninachokiamini ni mchezaji ambaye kwenye kushindania namba pengine wenzake wana muovertake ama wanamzidi kidogo kwa eneo mazingira kimaarifa, lakini wakati mwingine mpango kazi unaweza kuwa unamfanya yeye kukaa nje muda mwingi, kwa sababu mechi juzi amecheza vizuri sana. Hata mechi ambazo alikuwa akipata nafasi anacheza vizuri pia. Mechi ya ligi kuu mara baada ya Baka kuonyeshwa kadi nyekundu cheza vizuri pia. Kwa hiyo ni swala la muda. Yanga acheza fainali ya kombe la shirikisho, Mwamnyeto amefanya kazi bora sana ama kazi nzuri sana kwenye mechi ambazo Yanga alicheza. Nakumbuka mechi dhidi ya Real Bamako na mechi nyingine nyingi ambazo alikuwa anatoka nyuma kwenda kusaidia na mazingira mengine. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba eti ameisha. Kama kwenye namba yako mnacheza kwa wachezaji zaidi ya watatu, lazima hayo mazingira yajitokeze kwamba hutopata namba kila leo, ukipata nafasi kama unachokifanya na ni kitu bora sana kwenye football.
Nafasi ya Yanga kwenye kundi kwenda robo finali unaiona kwa asilimia ngapi?
Nafasi bado ipo, alama 12 ni nyingi sana. Alama 12 ni nyingi.
Lakini unamwangalia mpinzani Mazembe, Yanga anatakiwa mfunge Mazembe nje ndani.
Kumwangalia Mazembe jambo moja. Kwani Yanga msimu uliopita ule wa kombe la shirikisho alifunga Mazembe nje ndani.
Ndio.
Nasema tu sasa hivi hali ya Yanga ndio kidogo inawafanyaje, inaogopesha, lakini inatia pressure.
Inatia pressure.
Lakini Mazembe pia na yeye kuna vitu kidogo vimepungua kwake mwenyewe. Japo sio mechi rahisi, ila Yanga anaweza kupata kitu kwa Mazembe. Kwa sababu tunaamini kama unapata alama 9 inaweza kukupeleka popote. Sio muda, ni mapema sana kusema Yanga anatakiwa kupiga hesabu za tukiwake kama tukiwafunga wakitufunga Lakini lote linawezekana kwenye football.
Turejee kwa upande wa Simba Sports. Salama, jana Simba mpata goli mapema, Mohamed Hussein. Kipindi cha kwanza kimekuwa spabu kwao, kipindi cha pili Simba si inakuwaje? Wameruhusu goli 2 na dakika 5 tu. Shida ya Simba ni nini? Kwanza tuanzie hapo kwenye second half hawachezi kama wakicheza kwenye first half.
Lazima mpango ubadilike kulingana na mpinzani wako anavyokuja na wewe pia ambavyo ulijiandaa. Watu wote walitazama mechi jana. Simba kipindi cha kwanza ilikuwa na mechi bora sana. Mechi bora mno. Mpango mzuri. Lakini kipindi cha pili mambo akaja kubadilika. Ilibadilika kwa sababu pia hata wapinzani wake pia walikuja wakiwa wamebadilika. Kwanza walifanya matukio mengi sana kwa usahihi. Eneo la kushambulia waliwafanya Simba muda mwingi, yani wanawapress kutokea pale katika box lao. Kitu ambacho alikifanya kipindi cha kwanza lakini hawakufanikiwa. Simba kipindi cha kwanza alifanya makosa kama mawili hivi ambayo angeweza kuadhibiwa, lakini bahati ilikuwa kwa upande wao. Kipindi cha pili makosa kama yale wakafanya, akaja kufanyaje? Akaja kuadhibiwa. Kwa hiyo eneo la kwanza ni hilo kwamba Constantine walitumia makosa ambayo waliyafanya kipindi cha kwanza kuja kuwa sehemu ya faida kipindi cha pili. Lakini pili, mpango wao pia ulibadilika. Mwanzo kuna mtu anasema ni kama vile walikuwa wameugawa muda kwamba tukae tu, watakuja tutapokea, tutaenda kuwashambulia, watakuja tutapokea, tutaenda kuwashambulia. Kuna muda wakataka kupishana, ni kama vile walikuwa wanataka kuwafanya Simba wasielewe nini wanataka kufanya, kitu ambacho ni sahihi ama ni aina ya mpira wa timu za kaskazini tunasema hivyo, lakini final result yako ni nini au unapata kitu gani? Ni kitu ambacho pengine walikuwa wanakifikiria zaidi, ndicho ambacho kilitokea. Kwa haraka haraka sana magoli yamefungwa kwa makosa ambayo nasema hii imekuwaje? Silaumu sana goli la kwanza kwa sababu kubwa moja, ilikuwa ni pressing hali ya juu sana. Yaani wao ndio walikuwa wanashambuliwa na wao ndio walikuwa wanalinda goli lao. Na ni ile ni set play, yani kona ile imepigwa. Kama ni kona imepigwa, huu ni utamaduni wa timu nyingi sana za kaskazini. Jana mechi za mapema mapema ikiwa mechi ya Berkane dhidi ya Stellenbosch. Stellenbosch anafungwa dakika ya 5 tu ya mchezo. Goli kwa mpira wa namna hiyo, kama mpira unatengwa mnafunga. Mpira unatenga mnafunga. Maana yake ni kwamba kwa namna zile timu zimefanyia mazoezi ama zimekuwa na kismati kutumia nusu nafasi kuwa nafasi. Yanga kidogo amekuwa na bahati mbaya ya kuhangaika sana kwenye kucheza mechi zake za nyumbani, wakati mwingine kupoteza ama wakati mwingine kuwa na performance ngumu sana ambayo huwa inazuaga viulizo au maswali mengi. Lakini hapa swala sio kupoteza nyumbani. Swala ni kwamba unapoteza mechi mbili nyumbani na ugenini, lakini performance yako sio bora. Nadhani ndicho ambacho watu wengi tunaweza tukawa tunajadili kwa upande wa Yanga, kwa sababu tunaamini ni miongoni mwa timu ambayo ina wachezaji wazuri, inaweza kuonyesha performance ama standard ya juu zaidi. Unajua bora timu ipoteze lakini angalau mwanga uonekane kuliko timu inapoteza alafu mwanga unakuwa haupo. Hiyo ni kitu kingine kabisa kujadili hiko. Na jitihada za haraka zinatakiwa zichukuliwe mapema zaidi kutokana na mazingira na mahitaji ya ligi yenyewe. Yanga ana alama 12 za kuziwania, kwa sababu ana mechi mbili nyumbani, ana mechi mbili ugenini ambazo anaweza kufuzu kwenda hatua inayofuata. Kwa kwanza hakuna haja ya kukata tamaa kwamba eti mechi mbili umepigwa, huna pa kwenda, huna cha kufanya. Sio kweli. Lakini pili, hizo idadi ya alama 12 ambazo anazitafuta anaweza kuzipata kama atatengeneza mazingira rafiki zaidi kwa yeye mwenyewe, lakini pia kama ataendelea kuwatazama wapinzani wake na kujua madhaifu yako wapi, anaweza kupata kitu.
Lakini Yanga ni kama wameanza kupoteza kwenye ligi, kwenye mchezo wa Namungo watu wakaona kama wanarudi vile, lakini walivyokwenda katika mchezo wa kimataifa ni kama wanazidi kujipoteza. Kwako nakiona shida ni technical bench, wachezaji wa Yanga wamechoka, umri umeenda kama ambavyo watani wao wanawaambia wachezaji wazee, ama nini unaona shida ya Yanga?
Mimi sitaki kuamini kwenye wachezaji wazee. Ninachotaka kuamini mimi, tupo kwenye sayansi ya mpira. Mpira una njia zake, huwezi kuzikataa, huwezi kuzikimbia, huwezi kuzipinga, na ukitaka kushindana nazo lazima zitakuadhibu. Yanga huwa alikuwa anaenda ama anaenda msimu wa 4 akiwa anatafuta ubingwa wa ligi kuu, mara mbili dhidi ya Nabi, mara moja dhidi ya Gamondi. Ni misimu mitatu hiyo. Kiwango cha Yanga kilikuwa cha hali ya juu sana. Ndio hivyo. Msimu wa 4 wachezaji wako wanaotumia ndio hao hao. Week in, week out. Kila weekend wachezaji wako ndio hao hao.
Wachobadilisha labda mpango kazi tu, wachezaji mmoja wachezaji wawili kwenye kikosi. Wachezaji lazima watachoka. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, Yanga wamebadilisha benchi la ufundi. Wamemuondoa Miguel Gamondi, wamemweta Sead Ramovic. Ramovic tangu amefika kikosi cha Yanga, tuseme tunakaribia kumaliza mwezi.